Kuhakikisha hatupati tena tatizo hili la ukosefu wa vifaa vya kukusanyia damu. Kuanzia sasa vifaa vyote vya kukusanyia damu ikiwemo mifuko itatolewa bure na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa halmashauri zote nchini 184. Kwa jukumu la halmashauri sasa litakuwa ni kuhamasisha watu kuchangia damu, ni kuhakikisha wanahamasisha na kuandaa shughuli au matukio mbalimbali ya kuchangia damu. Lakini Rais Samia ameshanielekeza sasa hivi mifuko yote ya kukusanyia damu itanunuliwa moja kwa moja na serikali na kugaiwa kwa halmashauri. Kwa nitoe maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba watapata vifaa na mifuko. Wajibu wao ni kuhakikisha halmashauri zinapata watu wa kuchangia damu. Tunaenda kutoa kadi za kielektroniki kwa wachangiaji damu wa mara kwa mara, na nimeshamwelekeza meneja, nataka ndani ya miezi miwili kadi hizi zitoke. Kwa hiyo tutawapa kadi za kielektroniki, zitaonyesha jina langu Ummy Mwalimu, kundi langu la damu ni kundi gani na namba yangu. Kwa hiyo pia hili, lakini yule anayechangia damu mara kwa mara angalau mara tatu kwa mwaka. Tunataka kuanza mara mbili, lakini ngoja tuanze angalau mara tatu kwa mwaka. Yule maana yake sisi tutampa kipaumbele akiwa na mgonjwa, lakini pia yeye mwenyewe akiwa mgonjwa, hatutabagua. Yaani damu kila mtu anatakiwa apate, lakini tutampa kipaumbele pale ambapo anahitaji damu ya kundi adimu. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa Watanzania kujua kundi lako la damu, ili unapopata shida pia tujue damu hii aina hii inaweza kupatikana eneo gani. Lakini kubwa ni wape moyo na matumaini watu ambao wamekuwa wakichangia damu mara kwa mara kwamba tutawapa kadi za kielektroniki ambapo zitawasaidia pia pale ambapo wana dharura au wana mgonjwa kuweza kupata damu hiyo kwa haraka. Narudia tena, hatutabagua. Kama huchangii sio kwamba tutakubagua, lakini sasa inatokea kipaumbele. Nani unampa kipaumbele? Anayechangia damu mara tatu bila kujua anaenda kumpa nani, au ambaye hajawahi kuchangia hata siku moja? Unajua tunasema hatubaguani, lakini hata hivi vidole navyo havilingani. Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo nimeshamwachia meneja mpango wa damu salama na